Ikiwa sasa Sheikh wangu umeamua kwamba hii program iende sehemu safi kabisa kwenye baridi,
Iende sehemu kwamba inastahiki kuwa program kama hii.
Mashaallah, sio lengine bali ni Tunu ya Kheri 3. Sheikh wangu, kwanza kabisa tunaona kwamba Tunu ya Kheri inasimamiwa na organization ambayo inaitwa TogetherWeCan. Kwa ufupi zaidi tueleze TogetherWeCan ina deal na nini kabla hatujaingia kwenye kongamano.
Walillahi alhamdu wal minna. Kwanza wallahi umeniuliza swali zuri sana ambapo kwamba inapendekezwa kwa kila mtazamaji na anayefuatilia video zetu aweze kujua. Alhamdulillah, TogetherWeCan ndio imeanza kutambulika zaidi saa hizi, lakini ni kitu ambacho kwamba kimezalika kutokana na MBTV.
Naam. Mashallah.
Kwanza tulikuwa na MBTV ambapo kwamba kiurefu ni Muhammad Bahero Online Television, na hiyo ikatupelekea tukawa na TogetherWeCan.
Sah. Sahih.
Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu alhamdulillah ilipoingia corona watu wengi walibanika sana kimaisha.
Sahih.
Pamoja na kuwa ilikuwa ni changamoto, lakini kuna kaida inasema almashaqqatu tajlibu at-taysira.
Sah.
Siku zote mashaka yanaleta wepesi, uzito unakuja na wepesi. Na pale unapofungika mahali ndo akili yako unapata kuishughulisha kwa kufikiria ni namna gani nitapenya hali ya kuwa kumefungika.
Naam.
Sasa alhamdulillah tulipoona corona imeingia, hali ni ngumu, watu wanalalamika. Kuna wale ambao kwamba akili zao ziliwapelekea wakafanya mambo mengine kukidhi majukumu yao, lakini kuna wale wengine ilikuwa hawawezi. Ndio tukaamua sisi kama TogetherWeCan mwaka wa 2019 mwisho mwisho kuweza kuwasaidia wale ambao kwamba ni wenye kustahiki kusaidiwa.
Naam.
Yaani tukawa ni daraja baina yetu na wanyonge na matajiri.
Sahih.
Yaani sisi tuko katikati baina ya tajiri na mnyonge. Tukisema tajiri hatukusudii bilionea, bali tunakusudia yule ambaye kwamba ana kanaa ya moyo na kile kidogo chake yuko na moyo wa kugawanya na mwenzake.
Sah. Naam. Sahih.
Basi walillahi alhamdu, njia tuliokuwa tutumia hatujui yoyote, lakini kupitia MBTV tuna shoot video kueleza shida ya mtu, na watazamaji wa MBTV wanafuatilia, walikuwa wakichangia kidogo na kingi. Na nisikushangaze na jambo, mwaka huu ni mwaka wa corona, hali zilikuwa ngumu sana, biashara zimeharibika kwa kila njia.
Sahih.
Tukaja tukapata mgonjwa mmoja ambao kwamba tuliona kwamba jambo haliwezekani, lakini popote penye nia pana njia.
Naam. Panajia.
Ilikuwa anahitaji ya milioni 4 kupelekwa India kimatibabu kwa sababu ilikuwa na kansa ya ini. Na sisi ndo bado wachanga, hata kuketi hatujaanza kuketi, wacha kutambaa.
Sah.
Lakini alhamdulillah, kwa sababu tulikuwa na nia njema ya kumsaidia yeye, tukaweza kutangazia tatizo.
Naam.
Amini usiamini, Sheikh, alitokea mtu mmoja ambao kwamba Allah atujalie tu na moyo kama wake, akachangia peke yake 1 million Kenya money.
Naam. Allahu akbar.
Na sisi hapo tujulikani, na ni wakati biashara zimeharibika na ndo mwanzo mwanzo twainuka. Huyo mtu akaweza kupata zaidi ya 1.5 million, tukamsaidia alhamdulillah. Kwa hiyo lengo la TogetherWeCan ni kusaidia wanyonge, kusaidia wagonjwa, kusaidia mayatima, kusaidia wajane, kusaidia madhaifu, waliokuwa na udhaifu, mafukara. Lakini sisi hatuwezi kusaidia hao wote, tunawasaidia wale tunaoweza. Anayeweza kutosheleza watu ni yule aliyeumba watu, na maadamu hatuwezi wasaidia wote, halikadhalika pia hatuwezi waacha wote.
Naam.
Tutafanya kile ambacho kwamba tunachokiweza peke yake.
Naam.
Nairobi kumekucha sasa, ni zama Nairobi, ni ile tamasha kubwa la Tunu ya Kheri msimu wa tatu. Taasisi ya TogetherWeCan chini ya Sheikh Muhammad Bahero wanawaletea tena Tunu ya Kheri msimu wa tatu.